Hivi sasa mtazamaji wa Usalama TV, ni muda ambao sasa afande IGP Camillus Mongoso Wambura anaingia katika uwanja huu wa paredi ndani ya chuo hichi cha taaluma ya polisi DPA jijini Dar es Salaam, na anapokelewa na makamishna, ambapo mpaka hivi sasa naweza kusema paredi limeshaingia uwanjani na liko timamu kwa ajili ya kuendelea na shughuli hii ya uvalishwaji wa vyeo. Afande IGP ndio huyo anapokelewa kama unavyomuona hapo, anakwenda sasa moja kwa moja kwa ajili sasa ya kuongoza gwaride hili na kuweza kuwavalisha vyeo askari na maafisa hawa, wanaweza kuzungumza hivyo. Na huyo hapo ndo anakuja na tayari wote sasa wamesimama hapa na yupo pale.
Ya mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania.
Baada ya heshima imeshatolewa salamu ya mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania, ambapo moja kwa moja sasa atakwenda pale paredi kamanda.
Afande Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania, mbele yako ni gwaride rasmi la kuvalisha vyeo wanafunzi iliyoandaliwa kwa heshima yako, likiongozwa na maafisa 10, wakaguzi 15, askari wa rank and file 86, askari wahitimu 954. Afande, naomba uwavalishe vyeo wanafunzi 7 waliofanya vizuri zaidi.
Afande Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania, Afande IGP Camillus Mongoso Wambura, ifuatayo ni taarifa fupi ya ufaulu wa kozi namba 1 2024.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.